Ndugu yangu, nimesikia umeongea maneno ya Babu Owino, sijui anafaa shikwe. Umesema nini? Unamaanisha nini?
Kitu ambayo namaanisha ya kitu ambayo namaanisha ni kuwa huu Babu Owino ametuzoea sana.
Songa hapa.
Kitu ambayo inafaa tujue, Babu Owino akona dhambi ambayo alifanya. Huu the same same Babu Owino, the same same Babu Owino alipiga DJ na risasi. Hiyo tunajua. Juzi juzi Babu Owino anasema maneno mengine hapa ati hiyo ingekuwa serikali inafanya kazi ati angeshikwa. Inamaanisha anaona serikali ya William Samoei Ruto haifanyi kazi. So mimi kitu nilikuwa nataka niseme hivi. Nilikuwa nataka serikali chukua hatua ili Babu Owino apelekwe ndani. Juu Babu Owino ametuzoea sana. Yep.
Nakuuliza hivi ndugu yangu. I think bado uko nyuma kidogo. Nataka kukuuliza. Wakati Babu Owino alifyatua risasi na ikapiga huyo DJ, alishikwa ama kushikwa?
Babu Owino alishikwa, sijakataa alishikwa.
Then tena shikwe ya nini? Kuna kesi ambayo ilikuwa kotini na hiyo kesi imeendelea na ikaisha ama haijaisha?
Hiyo kesi ya Babu Owino si ati haijaisha, hiyo kesi ya Babu Owino bado inaendelea. Na tena nashukuru Mungu, tena nashukuru Mungu the same same ongoja.
Inaendelea wapi? Inaendelea wapi?
Tena nashukuru Mungu the same same Babu Owino amefufua hiyo kesi. Inamaanisha hiyo kesi bado tutaendelea nayo juu tumeona the same same Babu Owino amedharau.
Ameifufua aje? Hebu tuelezee venye ameifufua.
Babu Owino aliongea juzi akisema hivi.
Juzi,
Jana.
jana, wapi?
Yeah. Hmm?
Wapi?
Kwani mtu si aliongea jana? Hiyo ni maneno yenye inaendelea.
Ndugu watazamaji, kunao vitu ambaye watu tunaongea na tuelewi imeanzia wapi na inaenda wapi. Sisi tunataka kusema hivi. Babu Owino tunajua alipiga DJ risasi. Tunajua hiyo. Na ukifuatilia hiyo kesi kuna sababu ilifanya hiyo kitu ikafanyika.
Unaweza tujibu hiyo sababu?
My friend, unatuharibia nini?
Hata wewe tuambie hiyo sababu.
Sawa. Si ukuje hapa, kuja ulize.
Leo asubuhi Babu Owino amesema hivi. Ngoja kwanza. Leo asubuhi Babu Owino amekuwa NTV na akasema hivi ati yule DJ alimprovoke na akataka huyo DJ akamuuliza swali ati hiyo pistol umebeba najua ni fake, ni toy. Sasa Babu Owino kutaka kuprove akaitoa namna hii na akanini akapiga yule DJ nini. So swali langu ni je, huu ndio jamaa tunataka kuwe governor? Huu ndio president anataka kuwa rais 2032. Lakini kama ni jamaa ni kama huyu ni kiongozi alikuwa provoked na akatoa pistol akijua kwamba ni pistol na anapiga mtu risasi.
Songa karibu, songa karibu.
Huyu ni kiongozi tunafaa kuamini? Anasema kwamba he has spent 70 million kutreat huyo DJ, lakini maisha yake hadi saizi mahali amefika, anasema he's spending almost 70,000 every month. So mimi kivyangu kwa Babu Owino tawe, wewe endelea na mjadala wako ndugu yangu.
Kuja hapa ilikuwa maswali, eh? Sababu wewe umeileta vizuri ikasemekana imekuwa leo. Na hata mimi najua imekuwa leo. Huyu mwingine anasema ni juzi. So ndugu yangu sikiza, ndugu yangu sikiza, ndugu yangu sikiza.
Ilikuwa leo, ni kama tumesahau siku, ilikuwa leo.
Kama hujakuwa na information, very good information, usikuje kwa media ya kwamba unaongea. Sababu haifai tuongee ati bado huwa bora tuongee.
Lakini wacha nikuulize kitu.
Sasa umesikia information vizuri?
Umesema ati nimesema ilikuwa juzi.
Yeah,
Na huyu ndugu yangu ni kitu real.
kamera amesema imekuwa juzi, ukweli uongo?
Kamera,
Acha mzee wa heshima aongee.
wacha nikuambie. Hata kama ilikuwa juzi venye nimesema, hata kama ilikuwa leo, as long as Babu Owino alisema hiyo maneno, hiyo maneno ya ukweli.
Mimi naona tofauti sana ama bwana wawili. Huyu anasema kwamba ule alifanya makosa kumpiga risasi. Kama wewe mwenyewe nikikuuliza, ukiniambia kwamba uamini kwamba hii bunduki niko naye ni ya ukweli, ili uamini ni ukweli, nastahili kufanya nini?
Unipige nayo sasa.
Ninastahili ndio
Utest.
Utest na mimi.
wacha nasikiza, sikiza mimi, unasikiza kama mimi mwenyewe ule ambaye aamini kama mimi naweza kuongea, ukiniongelesha ninaongea, ndio naamini kwa kweli mimi naifanya nini, ninaelewa.
Na wewe unajua hiyo ni bunduki ya ukweli uko nayo.
Ili uamini kwamba ninaweza hii si toy, basi si umeniprovoka mbele ya watu na umeniambia kwamba hii bunduki ambayo umevaa ni toy ama ni fake.
Ehe.
Mimi nataka kujustify kwamba si fake. Anampiga risasi.
Ni kumpiga risasi. Na mimi nataka kuuliza swali hapo hapo Maluko.
Ah.
Ngoja kwanza hapo hapo Maliko. Ngoja kwanza ndugu yangu niulize swali. Na what if ingekuwa ni yule DJ angepiga Babu Owino risasi hivyo?
Eh, ah, ah, ya pili, ngoja kile tuache kelele, tuseme reale.
Sasa DJ angekuwa wapi? Angekuwa ndani. Tuambiane ukweli. No. Saizi DJ huyo DJ angekuwa wapi? Bwana, acha nikwambie.
Sikiza, tuache mheshimiwa wa waziri,
Huyo jamaa
Ngoja bwana, kuwa good debater. Ukishaongea wacha ujibiwe.
mheshimiwa waziri, nataka uelewe hivi. Huyu bwana mimi sioni makosa yake ambaye amefanya. Anasema kwamba ule alikuwa rafiki yake na amemwambia kwamba hii yako ni fake. Ili ni uamini si fake. Mimi hata kama ni mimi ningefanya this.
unafaa ushoot nao mtu na wewe unajua si fake.
Unajua hapo, sikiza, mimi naamini kwamba hakufanya, kama angeshuti mtu mwingine ndio ingekuwa kesi, lakini kama ameshuti ule mwenyewe ambao tulikuwa naongea, unajua hakuongelesha mtu mwingine, aliongeza Babu Owino mwenyewe, naye Babu Owino alijibu ule, alimjustify kwake mwenyewe. Kwa hivyo na hilo uamini, hiyo kesi ikakuwa kama maisha. Ya pili, nisikiza, sikiza, kama mimi nasema hivi na
Ngoja kabla tusimalize hiyo kesi, hata kama ijaisha ama ilisha. Leo Babu Owino amesema tena hivi kwa nini kwa runinga akasema kwamba ati tangu apige huyo jamaa risasi ilimfanya kwamba akaacha kutumia mihadarati, alikuwa anatumia bangi, si ni kweli? Alikuwa anakunywa pombe, lakini tangu afanye hicho kitendo kilimfanya akaacha kufanya hayo mambo yote.
Sasa hiyo ni plus ama ni minus kutoka kwako?
Hiyo sasa hiyo
Na ukuwe genuine kwa roho yako.
mimi venye naweza sema from my own perspective, So kumaanisha kama angepiga huyo jamaa risasi hadi saizi Babu angekuwa yule mbaya.
Ni plus ama ni minus? Ehe.
kwa hivyo umesema kwamba
So
Ah, ngoja malize.
saizi tunaweza sema kwamba unajua, acha nikwambie, huwezi niambia ati juu alipiga mtu risasi ati amebadilika akakuwa mzuri. Mimi nimeona hata kwa interview ya Gaucho, Babu ni yule mtu mwenye mnaweza kuwa pamoja na yeye namna hii, mkisonga tu hivi nje amekutumia watu wengine.
Umejua swali ambayo tumekuuliza ni minus kwake ama ni plus kwake?
So mimi swali umeniuliza bwana, mimi siwezi amini mtu yoyote ambaye mtu yoyote kama Babu Owino mwenye anasema Biblia from verse 1 Genesis mpaka huko mwisho. Babu Owino ni Babu Owino, ndugu yangu.
Wewe hiyo ni plus kwa Babu Owino ama ni minus?
According to me ni plus.
Thank you.
Hiyo ameimprove.
Ameimprove.
Akakuwa mtu wa maana. Na mpaka hapo amefika.
Babu Owino ni Babu Owino.
Sikiza, sikiza nikwambie. Sikiza, mimi nganga ni hata nivae kanzu ama nivae marinda nitaremain tu nganga. Si ni kweli? Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko Babu Owino, ile kitu ambayo iliyoko sikiliza, amerekebisha.
Amerekebisha.
Na ya pili, kulingana vile ambaye ameimprove na akafanya mambo na akaongoza kwa ile muda ambaye amechaguliwa mbunge wa Embakasi.
East.
Hata saa hii natamani na kama ingewezekana, panapo majaliwa yake Maulana, huyu bwana anastahili kuwa the next governor of this county, kwa sababu the only person ambaye saa hii ili uamini kwamba huyu bwana amebadilika na kwa tofauti. Babu Owino ule alikuwa president wa SONU. Babu Owino ule alichaguliwa MP, now the best performance MP Kenya hii yote. Akiwa ni Kenya hii yote, uelewe, sikiza, allow me.
Huyo jamaa ujilipia opinion polls bwana. Nani ajui Babu?
Haina shida. Kwa nini na nyinyi mjilipii?
Yako wacha tutakuja
Babu ujilipia
Kwani
kwako, tulia.
opinion polls. Mbona mjui Babu bwana?
hamkulipwa mshahara?
Unaharibu interview.
Ah, sikiza. Ile kitu ambayo iliyoko reality ni kwamba ule bwana kulingana vile ambaye amefanya kazi. Kusema hilo kweli, nambari kubwa ya Wakenya wangetamani Babu Owino awe nini? Awe best.
Shikilia tu hapo. Nataka kukuuliza swali. Swali ambaye nimeuliza huyu ameijibu hivi hivi na karuka, nikauliza huyu senior akajibu pia wewe. Kugeuka kupiga hiyo risasi ambaye nani ameongea, waziri ameongea ya kwamba Babu amesema hiyo kupiga mtu risasi imefanya amebadilika. Ni plus kwake ama ni minus kwake?
Hiyo ni minus kwake. Reason why nasema ni minus kwake.
Eleza minus aje. Ehe.
Si ule jamaa alishapiga risasi, hiyo tunajua. Hata kama alikuwa anatumia bangi, hata kama alikuwa anatumia pombe, lakini sisi kitu tunajua ule jamaa alishapiga risasi, alishapiga huyo jamaa risasi. So tukitaka hiyo maneno iende draw draw, mi ningependa huyo DJ pia achukue tu bunduki apige the same same Babu Owino part yenye Babu Owino alimpiga, ndio at least tuone hii maneno imeenda fair.
Juu alifanya hiyo kitendo na hata hajashikwa. So nilikuwa naomba ya kwamba najirudia maneno aje.
Ona, unajirudia maneno na wewe mwenyewe
Acha huyo aongee, anataka kuongea kabla point yake
Ona.
ulisema alishikwa mara ya kwanza, eh?
zipotee.
Sikiza, alishikwa mara ya kwanza na akaachiliwa, kesi iendelee.
Akawachiliwa.
Kawaida ya koti zetu za Kenya. Tena sasa unasema hakushikwa. Mbona uko na maneno mbili tofauti kwa mdomo?
Reason why unasema niko na maneno mbili ni hivi. Ingekuwa ule DJ ndiye angepiga Babu Owino, sasa huyo DJ angekuwa wapi? Huyo DJ sasa angekuwa ndani. Hata sasa hii angekuwa ashafungwa.
Angekuwa tu kama Babu Owino.
Huyo DJ hata sasa ingekuwa ashafungwa hata miaka 20. Ingekuwa hata ashafungwa hata angekuwa ashafungwa hata forever. So mimi nilikuwa nataka at least huyo Babu Owino achukuliwe hatua kulingana na statement yenye alitoa leo, nafaa achukuliwe hatua.
Okay. Wewe kwa hiyo hiyo swali ni minus kwa Babu Owino after kupiga huyo kijana risasi, ni minus kwake ama ni plus kwake?
Okay, number one, according to me, that is a plus because human being, nobody is 100%. You have your weak point, I have my weak point. So number one is that everybody learn through mistake. Babu did the mistake, he acknowledged the mistake, he passed through the judicial panel, and they agreed beside the judiciary. So according to me, I don't see the problem there. He acknowledged he is a leader. Even in Bible, Paul, God changed Saul to Paul. And even in Bible, no any king. If you read all entire, you start with Old Testament and New Testament, everybody is a sinner. So me, I support that Babu have actually changed.
Thank you.
Yes.
Kwa hiyo hiyo swali, eh? Ni plus kwa Babu baada ya kupiga huyo kijana risasi? Ni plus kwake kuacha hizo mihadarati alikuwa anatumia ageuke, ama ni minus kwake?
Ni minus kwake. Reason number one. Saizi venye tuko hapa, ma MP wote wanaruhusiwa kutembea na hii pistol. Hakuna MP mwenye anaruhusiwa kushoot tu ovyo ovyo. Hiyo ni sheria ya hiyo pistol. Kitu ya pili, saizi venye tuko hapa tujui Babu Owino bado anaendeleanga na mihadarati. Saizi sisi tuko hapa hujui Babu Owino ana snitch anaenda kwa club. Saizi uko hapa hujui Babu Owino analalanga wapi. Sisi hatujui, hatuwezi tukaongelelea kitu yoyote kuhusu Babu Owino eti minus ama positive. Hapo ni minus. Huyu mtu hana uwezo kulinda hii Nairobi. Hakuna sheria yenye unachukua kwa mkono yako, hata ukiulizwa hii pistol ni toy, unachukua pistol unashoot nayo mtu. What if ilikuwa media ndio ameshoot nayo media ikimuuliza mbona unatembea na pistol inaonekana. Uchukue pistol ushoot nayo mtu wa media. Hiyo ni haki kweli? Alafu after all long duration umeenda unakuja leo tena unaenda kwa media unasema eti unachukua loan kusaidia familia.
Mimi naomba nimuulize.
What if huyo DJ ndiye angempiga? Sasa hivi huyo DJ angekuwa wapi? Mambo zingine tunafaa tuangalie.
Mimi nashangaa hawa mabwana wanazungumza kwa sababu kitu ya kwanza hawa wanasema kwamba hawajui vile Babu Owino anaendelea. Yeye mwenyewe alikuwa kwa TV asubuhi leo. Sio ni kama TV ndio hawana ama ni nini mbaya, kwa sababu kitu ya kwanza hao Babu Owino alikuwa anaongea leo asubuhi akasema hizo vitu amewacha. Kama mimi mwenyewe nakwambia nimewacha pombe. Sasa nini ambayo unataka zaidi hapo? Mimi mwenyewe ndio nakwambia, na mimi ndio nilikuwa nakunywa na nikakwambia niliwacha. Sasa wewe mwenyewe unataka kujua zaidi hapo, ujue kuliko vile ambayo najua. Neno la pili, ule DJ ndio alikuwa amemuuliza, alikuwa anafahamisha kwamba hii ni toy, ili ni justify kwamba si toy. Ninafanya nini?
Unafaa ushoot nayo mtu.
Mimi kuna wakati mmoja wasikiza, kuna wakati hata nikishoot juu utaniambia ni toy, ili uamini si toy.
Unge shoot juu. Upige nao mtu ndio isemekane.
Mnakuwa si watu wote, huyu ambaye tunaongea naye.
Nyamaza, time yako
Mimi nasema hivi, kuna wakati mmoja bwana mmoja alikuwa anasema sijui lugha ya kienyeji, kwa sababu alikuwa tu anasikia tu kila wakati anaongea Kiswahili. Ilibidi tu nimuongeleshe mbele ya watu,